بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أما بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darasa zinazoelezea hukumu za jeneza, na ikiwa tupo katika sifa ya sala ya jeneza. Qala hafidhahu Allah ta'ala, sifatuha: yaqumu al-imam wal-munfarid 'inda sadri ar-rajul wa wasati al-imra'a, wa yaqifu al-ma'mumun khalfa al-imam, wa yusannu ja'alhu thalathatu sufuf, thumma yukabbir للإحرام ويتعوذ بعد التكبير مباشرة فلا يستفتح، ويسمي ويقرأ الفاتحة، ثم يكبر ويصلي بعدها على النبي صلى الله عليه وسلم مثل الصلاة عليه في تشهد الصلاة، ثم يكبر ويدعو للميت بما ورد، ومنه: اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، إنك تعلم منقلبنا ومثوانا وأنت على كل شيء قدير. Sheikh Allah amhifadhi anaelezea sifa ya sala ya jeneza, na wanaoswalia jeneza imma awe ni imamu na maamum au awe ni munfarid. Akiwa ni imam na maamum, imamu atasimama katikati ya mwanamke, kwa maana katikati ya mwili wake, na maamuma watasimama nyuma ya imamu. Na ni bora zaidi ikiwezekana maamuma wawe safu tatu. Akiwa maiti ni mwanamke, imamu atasimama kwenye kifua cha mwanaume, yani sehemu ya kifua, na maamuma watakuwa nyuma ya imamu. Ikiwa anayesali anaswalia maiti yuko peke yake, atasimama katikati ya mwili wa mwanamke na upande wa kifua kwa mwanaume. Hili jambo ni sunna na likitekelezwa ndani yake kuna ujira. Ikiwa imamu atasahau au anayeswali peke yake akasahau akasimama katikati ya mwili anapomswalia mwanaume na akasimama upande wa kichwa au kifuani anapomswalia mwanamke, Sala hii itakuwa ni sahihi, wala hakuna haja ya kuirejea sala hii. Baada ya mwenye kusali kusimama na kunuia kumswalia maiti, ataleta takbira ya mwanzo ambayo ni takbira ya kuhirimia, kwa maana ya kuingia kwenye sala. Baada ya takbira tu ataleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, na hatoleta dua ya ufunguzi wa swala. Kisha ataleta bismillahir rahmanir rahim na atasoma surati al-Fatiha. Kisha ataleta takbira ya pili, atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile Mtume anavyoswaliwa kwenye tashahhud ya mwisho katika sala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, na kuendelea. Kisha ataleta takbira ya tatu, wayad'u lilmayyit, na hapa ndipo tulipoishia jana. Wayad'u lilmayyit, kisha atamuombea dua maiti bima warada. Nukta muhimu sana hii, bima warada, yale yaliyopatikana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana wakati jana tunasikilizana dua, kuna baadhi ya ndugu zetu walisoma Allahumma ighfir lahu warhamhu, wakaishia hapo. Tukasema la, hiyo dua haijaishia hapo, dua hiyo inaendelea. Kwa hiyo mtu asisome, asimwombee dua maiti kwa yale ambayo anataka yeye au yale anayofikiria yeye, la, bali aombe dua ya maiti bima warada, yale yaliyopatikana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh akatoa mfano akasema, wa minhu, na miongoni mwa dua zilizothibiti katika sala ya maiti, Allahumma, ewe Allah, ighfir li hayyina, wasamehe waliokuwa hai miongoni mwetu, wa mayitina, na wasamehe maiti wetu, washahidina, na waombee walioshuhudia miongoni mwetu, wa ghaibina, na wasamehe ambao hawakuhudhuria, wasaghirina, na wasamehe wadogo wetu, wakabirina, na wakubwa wetu, wadhakarina, na wasamehe wanaume miongoni mwetu, wa unthana, na wasamehe wanawake miongoni mwetu. Qala ulama, wanachuoni wanasema, almaqsud min qara'in al-arba'a, makusudio ya kutajwa na kuwekwa karibu hivi vitu vinne, hayyina wa mayitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Hii Ni sawa sawa na kusema Allahumma ighfir lilmuslimin walmuslimat. Ni sawa sawa na kusema ewe Allah, wasamehe Waislamu wa kike na wasamehe Waislamu wa kiume, kwa sababu hayyina, saghirina, kabirina, ghaibina, mayitina, ghaibina, shahidina. Ni sawa na kusema ewe Allah, wasamehe Waislamu wa kiume. Ni sasa kusema ewe Allah, wasamehe Waislamu wote wa kiume, na ewe Allah, wasamehe Waislamu wote wa kike. Kuna faida. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man istaghfar lilmu'minin walmu'minat, yeyote yule ambaye atakayewatakia msamaha waumini wa kike na wa kiume, ukanyanyua mikono wewe ukawaombea dua waumini wa kiume wote na waumini wa kike wote, kwa kila muumini laka hasana, wewe una jema moja. Waumini wangapi? Malayini, na kunaweza kawa sio milioni, kama matrilioni ya watu. Kisha dua ikaendelea, innaka ta'lam, innaka, hakika wewe Allah, ta'lam, unajua, munqalabana, marejeo yetu, wa mathwana, mafikio yetu, wa anta ala kulli shay'in qadir, na wewe Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa anta ala kulli shay'in qadir, na wewe Allah juu ya kila kitu ni muweza. Kwa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala wewe ni muweza. Allahumma, ewe Allah, man ahyaytahu minna, yeyote utakayempa uhai miongoni mwetu, fa ahyihi ala alislami wa sunna, basi mhuishe katika Uislamu na sunna. Ewe Allah, yeyote utakayempa uhai miongoni mwetu sisi, fa ahyihi, basi mpe uhai ala alislami wa sunna, juu ya Uislamu na sunna. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ana kauli yake, anasema al-Islam was-sunna wal-afiya sa'adatu dunya wal-akhirah. Al-Islam was-sunna wal-afiya sa'adatu dunya wal-akhirah. Uislamu na sunna na uzima ndiyo mafanikio ya dunia na akhera. Yani Allah akikujalia wewe kuwa Muislamu na Allah akakujalia wewe kutabiki sunna, ukawa umesalimika na uzushi na kufanya mambo kwa kutumia nguvu kubwa pasina kupata muongozo na maelekezo kutoka kwa mtunga sheria. Allah akakujalia wewe ukawa mtu wa sunna. Na hili liangalie tu, maana waangalie wasiokuwa Waislamu. Yaani kuna mambo wanafanyiwa maprofesa ambao hawana Uislamu. Huwezi kumfanyia Muislamu ambaye hajasoma hata darasa moja.
Kuna mambo wanafanyiwa maprofesa wakubwa, wasomi wa uchumi, wapangiliaji wa mambo ya kidunia, lakini kwa kukosa tu ile nuru ya Uislamu ile, hayo mambo Muislamu amii, yani wa kawaida tu ambaye Allah akamjalia kwa Muislamu, anasema huu pumbavu gani huu? Mbona pumbavu kupitiliza huwa? Mnaweza mkaamka asubuhi mkasikia kuna kiongozi wa dini amewaambia waumini wake wale majani. Mje kusikia? Mtu anakula majani. Sio wajinga wale. Yaani watu wana elimu za kidunia, lakini kwa kukosa tu ile nuru ya Uislamu anafanya jambo ambalo bedui wa Kiislamu hawezi kufanya. Mtu msomi kweli kweli, alafu akiwa na shida anakwenda kuungama kwa ng'ombe. Yaani ng'ombe ndio Mungu wake. Anakwenda kwa ng'ombe analia shida zake, na imani ng'ombe atafanyaje? Atamsaidia. Injinia mkubwa anarusha ndege, alafu asubuhi anakwenda kununua Mungu sokoni. Anaenda kununua Mungu sokoni. Ukienda huko bara la Asia huko kuna masoko ya kuuza miungu. Yaani mtu kakaa anachonga Mungu wake anaweka kuna Mungu. Sasa msomi mkubwa anaamka asubuhi anakwenda kununua, anaaga familia yake anaenda sokoni. Anaenda kununua Mungu, ananunua chumbani, anaweka sehemu nzuri Mungu wake. Sasa Uislamu ni neema kubwa sana. Lakini pia vile vile ukiangalia hali za wale ambao ni Waislamu lakini hawajapata neema ya sunna, mambo yanayofanyika huko, hii dini kweli kabisa. Kama juzi hapa nimesikia kuna shekhe anasema nyinyi hamjui tu hata ile maana yake ni Allah Allah Allah. Sasa jahili uache kusema Allah, wewe useme ha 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 ha, apata thawabu, sema Allah Allah Allah, jahili. Lakini hilo litasemwa mbele za watu na ni watu wenye akili zao, na shekhe anasema hata kuhoji mtu hawezi kuhoji. Sahaba gani basi alifanya hivyo? Kwa maana yeye sasa dhikri yake ilikuwa ni akohoa tu, alafu ndio dhikri yenyewe. Lakini utaona hapa ni kukosa neema nini? Ya sunna. Kwa hivyo Ibn Qayyim anasema al-Islamu was-sunna wal-afia. Sawa, sisi leo tunaona tuna afya ya macho, tunasema, tunatembea, lakini kuna watu hawana neema hizi. Allah amewapa mtihani wa mabalaa, wanatamani kuona herufi hawaoni, wanatamani kusema hawasemi. Sasa Uislamu na sunna ni neema kubwa. Kwa hiyo miongoni mwa dua ambazo sisi tunaziomba katika kumswalia maiti, tunamwambia Allah, Allahumma, e Allah, man ahyaitahu minna, utakayempa uhai miongoni mwetu, fa ahyihi ala alislam wa sunna, wa man tawaffaitahu minna, na yeyote utakayemfisha miongoni mwetu, fatawaffihi alayhima, basi mfishe akiwa na hivyo viwili. Vipi? Uislamu na sunna. Ewe Allah, yoyote utakayemfisha basi mfishe afe hali ya kuwa na yeye ni Muislamu na amekufa katika sunna. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya kiyama ni siku ambayo mali hazitomfaa mtu wala watoto.
Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya kiyama ni siku ambayo mali hazitomfaa mtu wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakutana na Mola wake wakiwa na moyo salama. Kwa hiyo Uislamu hapa katika hadithi, katika baadhi ya riwaya imekuja fatawafihi al-iman, sawa, mfishe katika iman. Naam. Dua ya pili, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار وافسح له في قبره ونور له فيه. Hii ikiwa dua ya pili. Nadhani tutaishia hapa, tuje kuendelea siku ya Jumatatu. Naam. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe, warhamhu, na umrehemu, waafihi, na umsalimishe, waafihi ay khalishu min almakarih, msafishe kutokana na yenye kuchukiza. Sawa? Waafihi, msalimishe, maana yake waafihi waafu anhu, maana yake ni umsalimishe kutokana na yote yenye kuchukiza. Wa akrim nuzulahu, na umkirimu mashukio yake hapa tulipomshusha. Maana yake we Allah, haya mashukio tuliomweka ndugu yetu yafanye mazuri, yajalie iwe ni sehemu au fungu katika sehemu ya pepo. Wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu, na lifanye pana kaburi lake. Wa wasi' mudkhalahu, lifanye pana kaburi lake, lipanue kaburi lake, upeo macho yake. Na dua hii ina maana kubwa sana, hasa kwa wale ambao wanaona anapowekwa maiti, anawekwa sehemu finyu. Kwa dua hii ina maana sana. Waghsilhu bilma'i wathalj walbard, ewe Allah, waghsilhu, msafishe, muoshe madhambi yake, bilmai, kwa maji, wathalj, na barafu, walbardi, na baridi. Na ulama wanasema dhukira athalj walbard taakidan, kumetajwa barafu na baridi ikiwa ni sehemu ya kutilia mkazo. Mkazo kwa sababu kilichoombwa ni huyu maiti asafishwe kutokana na madhambi, na kikawaida maji ya moto yanasafisha zaidi kuliko maji ya baridi. Maji yakiwa Na vuguvugu husafisha kuliko maji ya baridi. Hata sehemu ikiwa chafu, ukisafisha na maji ya moto, ile sehemu inaweza kusafishika kuliko maji ya baridi. Sasa kwa nini katika dua hii tumezungumza au Mtume صلى الله عليه وسلم akatumia maji ya baridi, tena akasisitiza na barafu, akasisitiza na baridi pia? Baridi ina maji, eh? Baridi pia huwa ina maji. Ibn Taymiyyah anasema kwa sababu madhambi ni harara, madhambi ni moto. Kwa hiyo moto huzimwa na baridi, moto huzimwa na baridi. Waghsilhu bilma'i wathalji walbard wanaqihi min adh-dhunubi walkhataya, na ewe Allah msafishe kutokana na madhambi na makosa, kama yunaqa, kama unavyosafisha ewe Allah athawbu al-abyad min ad-danas, nguo nyeupe kutokana na uchafu. Wa abdiluhu daran khayran min darihi, na umbadilishie makazi bora kuliko makazi yake aliyokuwa nayo. Wa abdiluhu daran, ewe Allah mbadilishie makazi khairan, yaliyokuwa bora ambayo ni pepo, min darihi, kuliko makazi yake ya duniani. Wa zawjan, na mke, khairan min zawjihi, bora kuliko mke wake. Wa adkhiluhu aljanna, na ewe Allah muingize katika pepo. Wa a'idhhu min adhabi alqabr, na ewe Allah mkinge na adhabu ya kaburi. Wa adhab an-nar, na adhabu ya moto. Wafsah lahu fi qabrihi, na mpe nafasi, lipanue kaburi lake. Wanawwir lahu fi, na ulitilie nuru. Kuna maelezo kidogo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa zawjan khayran min zawjihi, Allah mbadilishie makazi, mbadilishie mke aliyekuwa bora kuliko mkewe. Na katika baadhi ya riwaya wa ahlan khairan min ahlihi, na watu bora kuliko watu wake. Lakini sisi tukianza kumzika maiti wetu anakuwa hana majirani, sio? Sheikh Albani ameeleza watu wema walikuwa wanachukia kuzikwa jirani na watu waovu, bali imethibiti watu bora wakihusia kuzikwa jirani na watu bora, kama vile alivyoomba Umar kwenda kuzikwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika mambo ambayo sisi tumezembea ni mambo ya kuchunga ujirani wa maiti wetu, hasa katika miji yetu. Hatujali mchanganyiko wa udini, hapa maziko Mkristo, hapa Muislamu, hatujali sisi, wala hatuoni vibaya. Ni kwa sababu ghera ya dini imeondoka katika nafsi zetu. Ile ghera ya dini imeondoka katika nafsi zetu. Tuishie hapa.